Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu ili mimi na wewe tuweze kupata kibali cha kuiona siku ya leo. Maana hatuna ujanja tungeweza kutumia, wala sio fedha wala sio cheo, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Unaelewa hilo mtoto wa Mungu? Basi ikiwa unaelewa hilo, bila kuangalia cheo uko nacho au mamlaka uko nayo, na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami twende tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa we ni mwaminifu, si kila mara tu, kila wakati na kila siku we ni mwaminifu kwetu. Tumeona mkono wako Bwana, maana unatulinda usiku na mchana. Nani kama wewe anaostahili kuongezeka isipokuwa wewe Jehova Jire, Adonai Eshidai? Uongezeke Mungu wetu, nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke chini, maana wewe unatosha, mkono wako unatosha. Wewe ni mwamba, wewe ni Mungu wetu, wewe unatosha, ni baba yetu. Baba yetu tunakutukuza, tunakuhimidi, wewe ni Yawe. Wacha tulitukuze jina lako Bwana Yesu, ongezeke. Unastahili mwana wa kondo, unastahili mfalme mwema, na tukubalie basi muda na saa hii, kwa kuwa tumeelewa kwamba wewe ndio Mungu pekee. Baba, tukubalie tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, ili tukiomba rehema. Basi e Bwana Yesu, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunaileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba tupeleleze, peleleza mioyo yetu, peleleza kama tunastahili mbele zako. Angalia mawazo yetu na fikiria zetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu. Angalia Bwana kama tunastahili kusimama mbele zako. Mahali ambapo unaona upungufu, basi mimi pamoja na msikilizaji wangu tunasema tufinyange, tuoshe, tunakisogelea kijito cha utakaso. Ni damu yako ya Kalvari, ni ile damu iliyomwagika msalabani. Tunaomba Bwana tufinyange, tufanye unavyotaka. Hatutoke hapa bila kuoshwa, bila kutakaswa kwa damu yako ya thamani Bwana Yesu. Enda utuosha, enda utufinyanga kama vile mfuaji anavyofua nguo, anahakikisha nguo zake zinakuwa nyeupe, na mioyo yetu iko mbele zako Bwana Yesu. Uhakikishe kama inastahili. Bosiko bosiko bosakaraba sakaraba bosiko bosekaraba basakandoro boshiraba. Asante Bwana Yesu kwa damu yako, maana damu yako ndiyo sadaka ondoayo maovu, maana damu yako ndiyo inayoweka huru. Unachokiweka huru kinakuwa huru. Basi tukikuwa huru tunakuwa huru. Tunahitaji uongozi wa Roho wako Bwana Yesu, tunahitaji ushirikiano na Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, mwangaza utuangazie, angazia maisha yetu. Karibu Roho Mtakatifu, mratibu ratibu maombi yetu. Karibu mwalimu mwema, utufundishe siku ya leo. Karibu na karama na vipaji. Karibu utuponye, utugange. Karibu Roho Mtakatifu na jibu ya mahitaji yetu. Karibu Roho Mtakatifu, ulete furaha, ulete faraja.
Ulete yale ambaye mioyo yetu inayatamani. Karibu Roho Mtakatifu, maana wewe ndio sababu ya kuyapokea yote tuliyoandaliwa na Baba wa mbinguni. Asante Roho Mtakatifu kwa unatosha. Asante Roho Mtakatifu, maana tunapokuita tunaitika. Kiongozi, asante kwa kuko mahali hapa. Asante kwa kunakuja muda na saa hii ukaongoze kama umekusudia. Asante Roho Mtakatifu. Ndiyo Bwana Yesu, kwa kuwa uko mahali hapa basi, na wingo wako ufunike mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Naomba ninakusihi basi muda na saa hii, ikiwa karibuni ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu, kwa niko mahali hapa sio kwa ajili mimi nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini kwa ajili ya wewe uonekane, na ni kwa ajili tena utimiza huduma uliyoweka ndani yangu. Nakusihi tafadhali nijaze maarifa yako na hekima yako. Karibuni ndani ya moyo wangu, unitumie kama utakavyo. Mimi nikuwe chombo, lakini wewe uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na kwako uko mahali hapa basi, nami ninaamuru katika muda na saa hii, katika jina lako Bwana Yesu, Ibilisi akasikie hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia saa hii, maana na dakika hii na sekunda hii, kila mbinu zote angeweza kupitia kuweza kuizuru ibada ya maombi, bobosika, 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 amenyang'anywa, amenyang'anywa, amenyang'anywa kupitia nguvu ya Jesus Christ, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye ni King of Kings is Jesus Christ. Asante Bwana Yesu, tukufu na heshima ni vyako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Kama ninavyoendelea kutangaza, basi ninawashukuru wale wote wanaoendelea kuniombea, na hasa na muda na saa hii tena au wakati huu ninaendelea kuandaa safari ya kuelekea nchini Tanzania. Naendelea kuandaa safari ya kuelekea nchini Tanzania. Basi nahitaji maombi yako, na maombi yako usijisumbue kusema mengi, mwambie Mungu tu, nisipokwenda naye nisitoke katika nchi hii, nisitoke Europa wakati ambapo nipo katika muda na saa hii. Ndilo ombi lako, enda kuniombea. Ninawashukuru sana wale wanaendelea kuniombea, wanaombea huduma, wanaendelea kuombea huduma usiku na mchana. Wengi wanajiachilia, wanachakula na kunywa, wanaomba na kufunga, wakiombea huduma iendelee kusonga mbele. Ni kweli maombi yenu ni muhimu zaidi kwa ajili ya huduma kama hizi, maana Ibilisi anapinga sana kama huduma hizi. Na ndio maana mtoto wa Mungu nakushukuru sana, ila na mimi nakuombea wewe unaozidi kuniombea. Nawashukuru sana na wale wanaotuombea tena, na wakaona kwamba lazima tuungane, lazima tushirikiane na mtumishi, basi tumuoneshe upendo kama tunaungana katika huduma. Wanaoniunga mkono, Mungu aende kuongezea, ainue uchumi wako kaka na dada, akupe afya, akuongezee mara ambapo unaenda kujitahidi kuweza kutoa hata kikoa kidogo, lakini naomba Mungu aende kuinua uchumi wako, anyoshe mkono maisha yako, anyoshe, akuongezee siku za kuishi. Mungu akupe afya, Mungu akuwezeshe tena kumaliza vema. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Lakini kila mara ninasema nahitaji kuniunga mkono mimi, usiniunge mkono kabla hujatenga muda wa kuomba. Mshirikishe Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, kile Roho wa Bwana anachokuelekeza na ukatende kile. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ndugu zangu wakaka na wadada, ujumbe wa leo tunaitiwa ukaa ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ndiye mzabibu, maana bila yeye hatuko chochote. Karibuni katika ujumbe wa leo unaotoka katika Injili Takatifu ya Yohani sura ya 15, na kushauri usome mstari wa kwanza, anzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Lakini mimi ninasoma mstari wa 5 hadi wa 8, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, Yesu ni mzabibu wa ukweli. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami nikikaa ndani yake, huyo kuzaa matunda mengi, maana bila mimi hamuweze kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwao nje hata likakauka. Watu wakaliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Mukikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mutakacho nanyi mutapewa. Baba yangu hutukuzwa kama mukizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Ndugu zangu wa kaka na wadada, wakati huu tunaishi wakati mgumu au vipindi vigumu. Watu ambao wanaamuru kwa maamuzi wao kutenda mambo kama wamuavyo, kama watakavyo. Lakini onyo au ujumbe wa leo unakuja kutuonya sisi ambao tunachukua au yule yote ambaye anachukua maamuzo kwa akili yake, kwa akili yake na fikiria zake mwenyewe. Maana yake hatutaweza kitu bila kuungana na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana wengi wamekwama kwa biashara, kwa mipangilio. Wengi wamepangilia au wameungana na Ibilisi, wameungana kwa kufanya mitambikio, kwa kuungana na waganga wa kienyeji na kuona kwamba wanaweza kukusaidia katika uchumi wako, katika familia yako, katika ndoa yako, kazini na mambo mengine kadhalika. Lakini ukamwacha Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ninasema ole, na ndio maana ujumbe huu unakuja kuonya. Maana neno la Mungu linasema mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Maana yake tusipokaa ndani ya Kristo hatuwezi kuzaa tunda lolote. Hatuwezi, hatuko kitu, tuko bure. Leo unakubali kurudia kuungana na Kristo, unajirudisha kuwa tawi tena ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Umeyapitia mengi sana. Wengi wamekubali kuungana na makahaba, wengi wamekubali kuungana na waharibifu, kuungana na wizi, kuungana na wachawi, washirikina, waganga wa kienyeji, lakini hakuna mafanikio hujayaona. Na baada ya mafanikio unaendelea kuhangaika, unaendelea kuteseka kwa sababu umeungana na Ibilisi bila kujua, bila kutambua. Na ndio maana sauti hii inakuambia leo, kubali kuungana na Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti ambaye amepigwa msalabani, ambaye ametemewa mate, ambaye amekubali kuchukua laana zangu na laana zako, amekubali kuchukua nafasi yangu. Maana mimi ningekubali kuteseka kwa sababu ya maovu yangu. Ni mimi ningekubali kuinuliwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, mimi na wewe. Lakini Yesu alichukua nafasi yetu. Kwa nini tusimwendeye? Yeye atuwazia mema, yeye ahitaji tukae ndani yake, naye akae ndani yetu. Tunakubali kumfungulia ndani ya mioyo yetu nafasi Yesu akae. Unakubali kaka na dada, ili Yesu aingie akae ndani ya wewe, akae ndani ya maisha yako, akae ndani ya ndoa yako, akae hapo kazini, akae mahali ulipo. Unakubali kumfungulia. Haujachoka na mitambikio, haujachoka na kubeba mizizi, mahirizi, kuvalia kwenye mahirizi, kujengea manyumba kwenye mahirizi. Bado hamjachoka, haujachoka kaka na dada, kuendelea kupiga simu na kuuliza ni wapi anakaa mganga wa kienyeji, Hawezi nisaidie, nateseka. Ninasema ore, wakati umefika tukubali Yesu wa Nazareti, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Tuikubali ukaa ndani yake, tuikaa ndani yake, tutatembea pamoja naye, tutakula pamoja naye. Unakubali Yesu wa Nazareti akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unakubali kumfungulia mlango leo? Maana nasema nami nitakaa ndani yenu, akae ndani yangu na maneno yangu akakaa ndani yake. Ombeni mutakacho mutapewa. Mara nyingi tunasema mbona tunaomba lakini hatupewe? Mbona tunajitabisha lakini Mungu asikie? Sikiliza vizuri, amesema neno hili, mkikaa ndani yangu na maneno yangu akikaa ndani yenu. Kuna maneno mawili amezungumza. Kwanza, tukubali Yesu kukaa ndani ya Kristo. Kukaa ndani ya Yesu Kristo maana yake ni kujitenga na maovu na dhambi, kuchukia uovu. Maana sitakaa ndani ya Kristo nikikuwa nimejaa uovu, maovu, dhambi. Maana yake dhambi inatutenganisha. Hata kitabu cha Nabii Isaya 59:1-2 nasema kwamba mkono wa Bwana sio mfupi, masikio ya Mungu maana sio viziwi, ili Mungu asiweze kutusikia, ila maovu, dhambi ndiyo ilisababisha asitutazame, aweze kujitenga nasi, awe mbali, akae mbali nasi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana yake maneno yake ikaa ndani yetu, tutaogopa dhambi, tutamuiga Kristo ambaye ndio chanzo cha imani yetu. Tutamwiga Yesu Kristo ambaye ametoka damu na maji. Yeye atatufundisha, yeye atatuelekeza. Tunakubali kumfungulia nafasi, tunakubali ukaa ndani yake na akakaa ndani yetu. Aikaa ndani yetu, tutaihisi, tutasikia, tutaihisi chemuchemo ya uzima, chemuchemo ya maji, ile mito ya maji lazima itatiririka ndani yetu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu wa kaka na wadada, maana maandiko nasema Baba yangu tukuzwa kama mkizaa matunda mengi na kuwa wanafunzi wangu. Kuwa mwanafunzi ni kujifunza. Maana yake ukisema we ni mwanafunzi lakini uchukue daftari na kujikumbusha, au usifungue laptop yako na kwenda na kujikumbusha, itakuwa wewe ni muongo, sio mwanafunzi. Mwanafunzi anajifunza kila mara, siku kwa siku, lazima apate kitu cha kujifunza. Sijui kama ni hivyo, sijui kama, na ndio maana tutapenda usoma neno la Mungu, tutapenda usikie ujumbe wa Mwenyezi Mungu, tutapenda ushiriki ibada takatifu au katika vikundi vya kiroho, vikundi vya kitume, katika mahala ambapo naombea, utakuwa na kiu, utakuwa na moto, moto unaokuvuta wa Roho Mtakatifu, kuwa na kiu, maana cha kwenda kujifunza juu ya huyu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunakubali kukubali kuwa ndani ya Kristo ili tuweze kuzaa matunda. Maana yake bila Kristo ni bure. Ninasema kaka na dada, ikiwa uko unapangilia mambo kwa akili yako, kwa fikiria zako we mwenyewe, utashindwa. Bila Kristo ni bure. Na ndio maana maandiko yamesema kwamba maana bila yeye huyo kuzaa matunda mengi, maana bila mimi hamuwezi kufanya chochote. Utafanya lakini utaenda kushindwa. Wengi wamefanya kila kwa sababu ya kutegemea mizizi, kutegemea binadamu, mizizi. Wamejenga manyumba kajenga juu ya mizizi, wakategemea mizizi ndio inalinda nyumba zao, ndio inalinda familia, ndio inalinda biashara vyao, ndio inalinda watoto wao, Ndiyo itaweza kusababisha wabinti zao waolewe au wazae. Nasema ole, nasema ole. Mtoto wa Mungu, heri yule ambaye amemtegemea Yesu kama ndiyo Bwana na Mwokozi, ndiye amejijenga juu yake, amejenga familia yake juu ya huyu Yesu Kristo wa Nazareti. Amejenga watoto wake juu ya Kristo, amejenga kila analolifanya, amemtumaini, amemkabidhi Kristo. Nasema heri wewe, wewe ambaye haufanyi jambo lolote bila kumshirikisha. Mshirikishe Yesu Kristo wa Nazareti. Wengi wametumia elimu, wameona kwamba inatosha. Leo wanaona kwamba Mungu hahitajike tena, Mungu hahitajike tena, lakini mambo yote ukunafanya kwa akili zako bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, nasema ole, ole. Ndugu zangu, tunamhitaji Kristo, tunahitaji Kristo aongoze maisha yetu, aongoze akili zetu, aongoze fikiria zetu, aongoze elimu zetu, maana na ndipo tutaweza kuzaa matunda ya kudumu, na ndipo tutakukubali kuwa wakufunzi wake na kuendelea kumshirikisha mara kwa mara katika mipangilio yetu, na ndio hatutakuwa na hofu na woga. Haijalishi unapitia katika magumu namna gani, ikiwa umesimama imara, umeogopa maovu, umekimbia dhambi. Kila mara ninasema maovu au dhambi itasababisha mipango yako isitimilike, au Mungu asikujibu mahitaji yako kulingana na maovu. Kila mara nasema jichunguze, tafakari, angalia, umesamehe, angalia ni wapi amezuia ili maombi yako Mungu asiyasikie, ni wapi amezuia ile chemchemu ulikuwa unasikia ya ndani usiisikie, ni kitu gani kimezuia ili ule mwangu ulikuwa unaona hauone tena, ni kitu gani unasikia leo? Ni mawazo tu, nifikiria tu, haujui namna gani, lakini cha kufanya, fungua moyo wako, kubali kumwambia Yesu, nifanye utakavyo, niko mbele zako. Jiweke huru mbele ya Kristo. Yesu akuweke huru, Yesu akufanye kuwa kiumbe kipya. Unakubali wewe tu, sema ndiyo, ninakubali Yesu, nifanye kiumbe kipya. Nimechoka na ujana, nimechoka na ulevi, nimechoka na ukahaba, nimechoka na ushirikina, nimechoka na mitambikio, nimechoka na mizizi na kubeba mahirizi, watoto kuwavalisha mahirizi. Nimechoka, nimechoka, nimechoka kutoa sadaka kila mara kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga wa kienyeji, kwa washirikina. Yesu atakufanya kiumbe kipya. Ukipata Yesu utakuwa umepata Mungu. Ukipata Yesu utakuwa umepata uzima. Yesu ndio kila kitu. Mtoto wa Mungu, do you want to accept Jesus Christ today? Una kiu, unahitaji kumwambia Yesu, nahitaji uingie ndani yangu, kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yako. Unakubali kuanza upya. Moyo unakwambiaje? Yesu anakuhitaji. Anasema, mwanangu uko wapi? Watoto wangu muko wapi? Watoto wangu muko wapi? Ana kiu na wewe. Rudia. Kijana, umeteswa na ulevi, umeteswa na uzinzi, familia imeshauria hausikie, unajiitia mauti, maisha yako haende, maisha yako yameharibika, haujui ufanye namna gani, ni mawazo tu, lakini unaendelea pale pale, unaendelea kurudilia kwa sababu hujakubali kusikiliza wazazi wako, ushauri wa familia yako, marafiki umewakataa, hautaki kusikia masauti yao, lakini umesikia sauti ya Ibilisi. Hakuna itakusaidia. Baada ya kusaidia wewe binti, wewe kijana, wewe kaka, ni kuangamia. Maisha yake tena kuangamia usipochukua maamuzo.
Na kama inakupendeza unaweza kurudia maneno machache tu kuamuru. Ila na wewe mama, wewe baba, huyo yote ambaye anahitaji kukaa ndani ya Kristo, ili Kristo ikae ndani yake, maneno yake akae ndani yake, basi unaweza kurudilia maneno haya. Unaamuru, rudilia maneno haya. Maneno machache, lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba nifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Mimi taja jina lako na useme, ninakubali siku ya leo. Karibuni Bwana Yesu, tarehe 25. Karibuni Bwana Yesu. Muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, na ukaribisha uje ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana, umekubali kuamuru kuanza upya, kubadilika. Ongera sana, ninakupongeza. Na muda na sasa tunaenda kuomba, maana ametuamuru tuombe. Amesema maneno yangu mwika ndani yangu na neno langu ikakaa ndani yenu, basi ombeni mtakavyo chote mtapewa. Inawezekana muda na sasa ni mgonjwa au namtunza mwingine ni mgonjwa na muongozi hospitalini. Na kuomba kwa imani, weka mkono wako juu ya mtoto huyo, juu ya unaomuunguza, au jiwekee mkono ambaye unaumwa, ambaye umevimba, una tumbo, unaharisha, wengine wanatapika, wengine wana magonjwa ya mahini, magonjwa ya kansa, ukimwi, magonjwa ya paralysis, pressure imepanda au roho imepanda. Lakini mwamini Yesu, muda na sana aenda kufanya kitu kipya. Unakubali mtoto wa Mungu, weka mkono basi, ombe nami kwa imani. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama nasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako lina uhai, maana unatuitia ukaa ndani yako na ukae ndani yetu, na ndipo tutazaa matunda ya kudumu. Basi nikubalie nimlete mtoto wako wa kiume na kike muda na saa anapoteswa na magonjwa, muda na saa yatikisike. Wengi hawajitikise kwa ajili ya maumivu, wamelala na maumivu, wameamka na maumivu, wanahitaji kuguswa na mkono wako wenye nguvu. Bwana Yesu, usinyamanze kimya. Basi ninakuita Bwana mabwana, ukatembeye. Tembea Bwana Yesu. Bosharabasakandroboshikatarabasakatorobo mokotorobosikataraba mokoshandarabasakataraba ribasakataraba rikandroboshikataraba. Mkono wako Bwana Yesu sio mfupi, enda ugusa Bwana Yesu mtoto wako wa kiume na kike ambaye anaendelea kubosharabasakatandrobo sharabasakatandrobo. Enda ugusa tumbo ya watoto wako, enda ugusa miguu yao, enda ugusa Bwana Yesu. Wengi presha imepanda, visukari imepanda, magonjwa ya mahina amewatesa, magonjwa ya paralisi, magonjwa ya mivimbe. Nyosha mkono Bwana Yesu juu yao, badilisha mikono yao ikuwe mkono wako Bwana Yesu, maana mkono wako ni kila kitu. Mkono wako umejaa uponyaji, mkono wako umejaa huruma. Enda utembea Bwana Yesu, tembea mahali walipo wandao bosharabasaka turoboshandurobosika taraba kanduroboshikarabasaka taraba bokotorobosikarabasika. Asante Bwana Yesu, asante kwa mkono wako wenye nguvu na mamlaka. Enda ugusa watoto wako na kuwaponya na kuwaganga, maana wamekuweka matumaini kwako, wameamini kama una uzima, wauone uzima. Basi upotea damu yako Bwana Yesu. Naomba hiyo damu yako idondoke juu yao, dondoke juu ya watoto wao, idondoke juu ya familia zao. Wengi wameteseka, wamekaa muda mrefu hospitalini, wanangojea hospitalini, wanangojea upasuaji, Wanangoja operation bosharabasakataraba bokondoro boshirabasakataraba. Nitangaze nuru katika jina lako Bwana Yesu, nitangaze uzima inayopatikana kupitia damu yako Bwana Yesu, maana naiamini hiyo damu na uzima, maana niamini hiyo damu inaponya, maana niamini hiyo damu yake inarekebisha iliyoharibika, inarekebisha Bwana Yesu, irekebishe ndani ya tumbo ya baba huyo, irekebishe ndani ya tumbo ya mama huyo, ya mtoto huyo, kijana huyo, binti huyo. Gusa mbavu zao, gusa mbavu zao, gusa vichwa vyao, gusa Bwana Yesu waliomeza sumu na haribu na kufezehesha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wengi watoe nje, waiharishe Bwana, watapike kwa jina lako Bwana Yesu, watapike kwa jina lako Bwana Yesu, na haribu na kuteketeza kupitia jina lako mfalme wa falme. Asante Bwana Yesu, watoto wako unapenda kuwagusa, unapenda uponya. Gusa tena magonjwa ya paralizi, magonjwa ambayo yamewatesa wengine, wamesumbuliwa na mapepo na ponda la kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza uzima, mani iwe nuru, ikawe nuru katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu, mfalme wa falme. Na kusiwa wajawazito walio na viumbe ndani ya tumbo zao, enda kugusa viumbe hivyo Bwana Yesu, enda kuwawezesha kujifungua salama, enda kuvilinda Bwana, na uwaguse wale wajawazito, lakini kila mara mimba inaharibika, isharibika mara nyingi, kwa miezi kadhalika, mawiki kadhalika, lakini kiumbe hiki ambacho kiko ndani yako na katala kwa jina la Yesu, maana kila roho ya uharibifu inakufa kwa jina la Yesu, inanyang'anywa mamuboshika boboboshika boboboshika, inanyang'anywa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza uzima Bwana, waguse waliotasa, wanaoitwa tasa, wanatoa machozi, haijaisha ni miaka kadhalika, lakini najua kwa kuna kuchelewa wala kuwahi. Enda ugusa Bwana, na amuru tumbo hiyo kufunguka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Sikia tumbo, ewe tumbo kasikie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na amuru kufunguka. Asante mfalme wa falme. Bwana Yesu, naombea watumishi wa Mungu, naombea viongozi, mataifa yetu, tupe hekima, maana wape hekima, watumie hekima kutoka kwako, tuishi maisha ya amani. Asante Bwana mabwana, asante Mungu wetu. Naenda kuikumbuka tena safari yangu ya kuelekea nchini Tanzania. Ibarikiwe na wewe, uende Bwana, bila kwenda pamoja na wewe nisitoke mahali hapa. Basi tunajifunika kwa damu yako ya thamani, nafunike wasafiri, nafunike walio barabarani, wako natumia vyombo, walinde watoto wako Bwana Yesu, wakinge. Haijaisha shetani amechimbua kaburi, lakini nafunga kwa jina la Yesu, natamka uzima na uhai unaopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme mwema, utukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Hongera sana, basi nikutakie kila heri. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Lakini mtoto wa Mungu, naomba uende ukumbuka kwamba mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tuzidi kuombeaniana. Unapopokea ujumbe, saidia wengine. Kuna wengi wanatamani usikia kama ujumbe huu unaweza kubadilisha maisha yao, lakini hawajaupata. Huko unafanya nini wewe kaka na dada? Basi wewe ndio unajua cha kufanya. Wewe mimi tu ni sauti. Basi ubarikiwe sana, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.
Na dhoruba, Bwana Yesu, nimesimama juu ya mwamba palipo na nafasi, yeah. Na dhoruba, eh, eh.
Alipo.